Baada ya kutoa aibu ya taifa kwa upande wa klabu ya Yanga kumchabanga TP Englebert Mazembe kwenye upande wa kombe la shirikisho, kesho wanashuka tena dimbani kuvaana na KMC. Wanakuambia kwamba vichapo vinaendelea, yoyote ambaye anawasogelea wao watakuwa wanatandika tu, hakuna timu ambayo itabaki salama. Ni dhidi ya KMC kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, na kama kawaida kwa upande wa klabu ya Yanga tayari kupitia kocha mkuu Nasreddine Nabi ametangaza wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo dhidi ya KMC. Kabla sija kwenda kuangazia kikosi hicho, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR. Karibu tuangazie kikosi hapa cha Yanga ambacho mwalimu Nabi ameweza kuweka wazi. Upande wa magolikipa yupo golikipa Metacha Mnata. Tunafahamu ni golikipa nambari 2 ndani ya klabu ya Yanga baada ya usajili wake kukamilika tu, na mara nyingi amekuwa akionekana bench, na huu pia unaweza ukawa ni wakati mzuri kwa upande wake kuweza kuanza kwenye mchezo hapo kesho, japo Djigui Diarra naye amewekwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo hapo kesho. Lakini upande wa mabeki yupo Kibwana Shomari. Kibwana Shomari tunafahamu mmoja ya mchezaji ambaye amekuwa na wakati mzuri pia ndani ya klabu ya Yanga. Jose Marisa Mutambala naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Juma Shaban naye pia kama kawaida ameorodheshwa. Wakati mabeki wa katikati naona nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto naye pia yupo kwenye orodha. Wakati huo Dickson Job naye pia ameorodheshwa kwenye orodha. Lakini pia naona Mamadou Doumbia naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Lakini bila kusahau Yannick Bangala naye pia kama kawaida yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo hapo kesho. Wakati huo kwenye eneo la viungo yupo Zawadi Mauya. Lakini pia Abubakar Salum Sure Boy naye pia ameorodheshwa, mfungaji wa goli mechi iliyopita Mudathir Yahaya naye pia ameorodheshwa kwenye orodha kama kawaida. Lakini pia naona jina la Khalid Aucho naye pia kama kawaida yupo kwenye kikosi ambacho kitakwenda kuhusika kwenye mchezo hapo kesho. Bila kusahau Stefan Azizi Ki naye pia ameorodheshwa. Upande wa mawinga yupo Tuisila Kisinda naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo. Wakati huo Faridi Maliki Musa naye pia ameorodheshwa moja kwa moja kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Jesus Duka Pele Morocco naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo hapo kesho. Lakini pia upande wa washambuliaji Clement Mzize, bwana mdogo huyu ambaye pia amekuwa na wakati mzuri kwenye ndani ya klabu ya Yanga, hasa pale ambapo anapata nafasi anaonyesha kwamba ni mshambuliaji wa kutumainiwa hapo baadaye na Yanga wanaweza kanufaika naye. Wakati huo Fiston Kalala Mayele naye pia ameorodheshwa kwenye orodha pamoja na Kennedy Musonda ambaye aliwawasha kwelikweli mechi iliyopita, lakini huyu ni asilimia 50/50 kuweza kucheza mchezo wa kesho kutokana na taarifa ya madaktari itakayotoka, licha ya kocha kumweka kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika hapo kesho.